Ya vijana wa Pep Guardiola bwana, bao 1-0. Pengine kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kwamba pengine matokeo yatakuwa mabao yatakuwa mengi, lakini alama ni tatu bwana, ni ligi hii muhimu sana.
Walicheza vizuri. Ilivyotarajiwa ni kwamba ingalikuwa ni mechi ngumu zaidi. Brentford baada ya kupoteza dhidi ya Liverpool nadhani waliingia katika mechi hii wakiwa na msukumo kwamba hata wao wanaweza wakaibia kitu. Kumbuka katika siku za nyuma nadhania wamewahi wapiga Manchester City. Kwa hivyo ni kikosi ambacho kilikuwa na matumaini mengi zaidi katika mchuano wa jana kwamba wanaweza wakajikomboa na kuwapiga City. Kidogo nilijaribu kufuatilia mechi ile nikaangalia Mwalimu Pep Guardiola ana kitu fulani, kitu fiche ndani yake. Ni miongoni mwa mameneja wenye kiburi kikubwa zaidi. Manake nilishangazwa kumwona kwamba anamwanzisha mchezaji Bob katika mechi ile wakati ana mawingers wazuri zaidi ambao wanaweza wakaingia na kumaliza mechi kwa mapema. Lakini mabadiliko yaliyofanywa, naangalia kipindi cha pili hadi wakati bao lilipopatikana ni kwamba ni ile experience ya wachezaji wake uwanjani ambao waliweza kusaidia na bao likapatikana.
Mkangai, tusemaje?
Naam.
Sasa wapo katika mabano ya timu ambazo zinawania ligi, si ndio?
Ligi, naam.
Maanake kwa muda ilikuwa farasi ni wawili kidogo, baada ya kuchechemea chechemea.
Liverpool Arsenal, Liverpool Arsenal kesa baada ya kushinda mechi yao ile mechi mkononi, sasa rasmi kwamba za farasi ni watatu, na nahisi kwamba mechi ya jana Brentford ilicheza mpira mzuri. Kuna matukio mawili matatu ambayo ingebadilisha mechi kama angetumia nafasi nzuri. Kulikuwa na free kick moja alipiga Ivan Toney akapoteza mpira sentimita za kuhesabu. Kuna nafasi ilipatikana ile ambayo alikuwa nayo mechi mpira wa Wissa kumalizia akishinda kumalizia, na angalia bao ambao walifungwa Brentford ilikuwa ni defense. Walilala kidogo kwa sababu ilipigwa pasi na Alvarez, lakini baada ya kuandaa pasi yule defender alianguka. Hakuwa na others. Kama si kuanguka wangemega angalau alama moja, lakini ulivyosema kwamba upige mtu magoli matano, magoli sita, manne, goli moja, alama zote tatu ndio muhimu.
Au sio?
Hizi alama tatu zinamsukuma sana City, lakini kumbuka City ana mlima kwa sababu anafaa kwende aende Anfield, inafaa awe na Arsenal alafu na United. Hizi mechi zote tatu nafikiri anazemega zitatupa nini.
Zitatoa taswira kamili.
City ya kitambo ingekuwa alama 9, lakini ya leo nafikiri wanatoka alama 2.
Au si?
Yeah. Kwa sababu kumpiga sahi United, kumpiga Arsenal na Liverpool, sio rahisi.
Haya. Umesema Sir Ratcliffe atakuwa uwanjani. Haya, Mkangai, tuzungumziaje mchuano huu wako nyumbani hawa vijana?
Naam. Liverpool itakuwa ni mechi ambayo itatupa taswira kwa sababu weekend wana finali ya Carabao dhidi ya Chelsea na kuna wachezaji ambao wamejeruhiwa. Goalkeeper Alisson Becker ana shida ya bega. Diogo Jota alijeruhiwa mechi iliyopita dhidi ya walicheza waliompiga Brentford magoli 4 na pia akajeruhiwa Curtis Jones. Kwa hivyo kuna wachezaji wanakosekana. Kumbuka pia yuko nje Trent Alexander-Arnold. Luton Town ni timu ambayo inajua sana ku defend. Unajua kwamba wanaweza ku defend wapige counter. Ni timu ambayo ina msukumo fulani, wanakwepa pia kushuka daraja. Ingawa Anfield ni ngumu, Anfield mazingira yenyewe tu ni matulivu. Kwa nafikiri vote vile hapo ni mbili hapa. Kunyesha liangaze, lazima pia wanamshinda na Liverpool atampiga Luton Town.
Haya, tuende katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, raundi ya 16. Hapo jana Inter Milan wanasema mcheza kwa hutuzwa na hutunzwa, walitoa ushindi japo finyo, lakini muhimu sana, bao 1-0 dhidi ya